Wa bodi ulidharau maelekezo ya waziri mkuu, na hatuwezi kuishi hivyo katika serikali. Wakuu wa mikoa wote wamesema hatukutimiza wajibu wetu na hatuwezi kwenda hivyo. Ulipigiwa na naibu waziri wa kilimo ambaye nilizungumza naye, naibu waziri wa kilimo, na niliwaunganisha na mkurugenzi wa bodi, nikawaambia waambieni, hilo ni waziri alishakwambia acha hiyo kitu, lakini ukaendesha zoezi la sirisiri na unasema hilo ni matamko ya kisiasa. Hiyo sio nidhamu ndani ya serikali. Na sasa umeendesha hasara hii yote hii ambayo hao watu wa maghala wameendesha biashara hiyo ambayo wao haiwahusu kabisa. Hao unyaufu unawahusu vipi? Ungekuwa unawahusu, issue ingekuwa kwa nini viwango. Sasa kwanza haiwahusu, wanakata unyaufu, wanachukua na korosho zinabaki na wao wanaziuza kwenye soko. Tena kwa viwango vya juu, mbali ya vile ambavyo nyie wenyewe mlisema mliwapa, ambavyo havipo kwenye utaratibu. Na unaona na unajua. Hatuwezi kwenda hivyo. Unasema matamko ya kisiasa. Kwani tubaki na wewe sasa kwenye nafasi hiyo? Kama huwezi kuheshimu viongozi wako, kwani ubaki hapo? Katibu mkuu tutafutie mtu mwingine pale. Hatuwezi kuwa na mtu ambaye anadharau mamlaka. Kwa hiyo muondoe pale, arudi kwenye kazi yake, lakini ukurugenzi wa bodi hauwezi. Tafuta mtu mwingine ambaye atakuwa anajali maelekezo ya viongozi, ambaye atakuwa anafuata vikao na maazimio yake, na atakuwa anasimamia na atakuwa na shauri viongozi walio kwenye mikoa ambako maghala yapo. Kwa hiyo niwaita kuambia haya kwamba hampaswi watu wa maghala kukata korosho, iwe ni kwa mkulima au mnunuzi, kwa sababu ya unyaufu, kwa sababu unyaufu haujawa approved kwenye korosho. Na mkurugenzi wa viwango amesema kwenye korosho hakuna unyaufu huo mnaosema nyie. Haya yote ni mafikirio tu kwamba korosho ukikandamiza zinakuwa hivi. Hizi korosho wala hazikai miezi mitatu kama ilivyoelekezwa hata kwenye kanuni hii. Korosho zinazoanza mwezi wa 10, mnada wa kwanza unaanza mwezi wa 10 ule ule. Na baada ya hapo kuna minada ya kila wiki. Maanake mkulima akiokota gunia yake moja anapeleka sokoni na zinauzwa. Mnada upo. Minada imeandamanishwa mingi. Mwezi wa 10 tumekuwa na minada mingi, mwezi wa 11 minada mingi, mwezi hata huu mwezi wa 11 tunaumaliza tumefanya minada mingi tu. Korosho hazikai kutoka siku zinaanguka na kuokotwa mpaka kwenda kuuzwa pale. Unyaufu mnaokata unatokana na nini? Nani aliwaruhusu unyaufu? Mkurugenzi wa bodi, wewe ndio unawaruhusu kukata unyaufu? Huna maneno, wewe kaa tu.